Kwa Watanzania nimekuwa nikisema kila tunapotoka magereza na nani mahakamani kwamba magereza sio hotelini, sio sehemu nzuri, hasa ikizingatiwa hali ya kiafya ya Mheshimiwa Lissu ambayo wote tunajua alishambuliwa na kwa risasi 16. Yuko ndani, leo ni siku ya 141. Kwa hiyo hali yake sisi hatuwezi kuimonitor on daily basis mpaka watu wetu wanapoenda au mawakili ndio wanaweza kutuletea hali yake na kuijua, na kila mtu anajua jambo lolote litakalo mpata watakuwa answerable kwa Watanzania na kwa dunia, na hata atakapotoka tutahitaji afanyiwe vipimo vyote vya kila aina kuhakikisha kwamba alivyoingia na utimamu alioingia nao ndio utimamu anaotoka nao. Kwa hiyo kwa hilo la hali yake kiafya tunaliacha hapo, tunalimonita na hatuwezi kueleza kila siku kwa sababu magereza wanawajibika kuwaeleza Watanzania hali yake. La pili kuhusu alichokisema Polepole, haya mapambano sisi hatuyachukulii kwamba ni mapambano ya siku moja ya kutaka tufanikiwe, na nataka niweke jambo moja clear sana ambalo watu hawaelewi. Mnyika alikuwa mbunge, mimi nilikuwa mbunge, Lema alikuwa mbunge na wengine wengi, wakina Susan Limo na wengine wengi ambao wana majimbo, wakina Meya Boni na wengine walikuwa viongozi ambao walikuwa na majimbo. Tumekana hali hiyo ili for once tusafishe huu mfumo unaoitwa uchaguzi. Sasa hili swala tumelivalia njuga, barua zetu hazijachelewa, na ndio maana tunasema tuna muda na Rais Samia bado ana muda, akaita watu mezani wakazungumza na wakabadilisha hali hii ili tushindane kwa haki. Kwa hiyo hata wanaotoa misaada watoe misaada wakijua wanaletea watu ambao wamefanya mapinduzi. Ni mapinduzi, kuna wanaochukua mapinduzi kijeshi na haya ya kupindua maoni ya wananchi, mawazo ya wananchi, kupindua wishes za wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba ambayo inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka, kupindua ibara ya 21 ya katiba ambayo inasema wananchi watashiriki katika kuamua namna ya kujiongoza na kuongozwa kwa kugombea wao au kwa wao kupigia watu kura. Wamefanya mapinduzi. Kwa tutaandika barua Umoja wa Ulaya, USA, everywhere, kwenye kila nchi ambayo tunaweza kubisha hodi, kwenye kila kona ya dunia hii. Lakini cha pili, kama nilivyosema, tutatangaza hatua kali zaidi ambazo wananchi wakitunga mkono tutafanikiwa kurudisha hao watu kwenye sense ili tuweze kubadilisha hali hii kabla haijatoka mikononi. Kwa hiyo sio swala la sisi, nimesema mwanzo, kwa wote tuna wajibu, wote kabisa kama Watanzania, ni wajibu wetu kurudisha nchi hii kwenye mikono ili tuokoe rasilimali zetu wote. Kwa hiyo tutashirikiana na tutasema kila hatua kwamba haya mapambano ni ya kwetu, ni wajibu wa sisi kuyaunga mkono. Wewe ukiwa na karamu, yaunge mkono kwa karamu yako. Kwa hiyo mimi naamini, nimezunguka, nimeona Watanzania wako tayari kushiriki kuleta mageuzi wanayoyataka kwa shilingi 200 yake, kwa shilingi 500 yake, kwa resources ndogo hizo hizo tutaleta mabadiliko na wananchi wataendesha chama hiki na kitafanikiwa. Na tumepitia haya, hatukuwa na wabunge, hatukuwa na tulikuwa na mbunge mmoja tu, lakini sauti ya Chadema iko pale pale na inazidi kuongezeka zaidi. Tunajenga chama ambacho kitakuwa na watu wenye fikra tofauti kabisa, ambao wanajua ukombozi ni kwa ajili yao na sio kwa ajili ya Chadema na viongozi wa Chadema. Kwa kila mtu ana haki na ana nafasi na ana wajibu wa kushiriki kuleta huo ukombozi.
Mimi nataka kusisitiza kwamba msimamo wetu sisi ni no reforms no election, kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, na tunasisitiza na kuwaomba Watanzania, huo ndio uwe msimamo wetu wote, na tunashukuru watu kwa kuendelea kutuunga mkono. Sasa nini kitatokea tarehe 29 Oktoba? Moja, subirini tamko la pili la chama juu ya hatua, lakini pili, tusubiri tarehe 29 Oktoba. Na mwito wangu mimi ni kuwaomba Watanzania wote, wadau wote, kusimama na msimamo wa no reforms no election. Kusimama na huo msimamo kwa nguvu zote. Kwa sasa tuendelee na msimamo wa wa no reform no election, na tuhakikishe tunatekeleza sio tu kauli mbiu, ni azimio na msimamo wa umma wa no reform no election. Chadema ni chama ambacho bila kujali uchaguzi kina mipango ya kila miaka mitano ya chama, na utamaduni huo tuliuanza kwenye chama toka mwaka 2006 tulipozindua mpango mkakati wa kwanza kabisa wa chama wa miaka mitano tarehe 13 Agosti 2006. Kwa sasa hivi tunaendeshwa na mpango wa miaka mitano wa chama tuliotengeneza mwaka 2021. Mpango wa miaka mitano wa chama unaendelea mpaka mwaka 2031. Tume 2026, kutoka 2021 mpaka mwaka 2026. Tumeanza mchakato wa ndani wa kutengeneza mpango mpya wa miaka mitano wa chama unaoanza kuanzia mwaka 2026 mpaka mwaka 2031. Kwa tunakaribisha maoni kutoka kwa wanachama wetu, wadau wetu wa Tanzania, kwa sababu sasa Chadema si chama tena cha wanachama peke yake na viongozi, ni chama cha umma. Tunakaribisha maoni ya mambo ambayo ni yapi tuyape kipaumbele katika mpango wa miaka mitano mpya wa chama wa kutoka 2026 mpaka mwaka 2031. Kwa kama kuna mtu yote ana maoni aiandikie tu ofisi ya katibu mkuu. Kwa sasa tujikite katika no reforms no election, na baadaye tutakuja kueleza ratiba nzima ya kushirikisha ngazi zetu zote za chama mpaka kufika ngazi ya taifa kuhusiana na maandalizi ya mpango wa miaka mitano wa chama. Juu ya swala la rasilimali za chama, ni kurekebishe tu na nirekebishe mtazamo baadhi vile vile hata ya wanachama pengine na wadau kwamba zuio lililowekwa dhidi ya chama na mahakama limetufanya tusitishe, umesema tusitishe Tone Tone. Kimsingi hatujasitisha Tone Tone, na nitumie fursa hii kutoa mwito kwa wadau, kwa wapenzi wa chama, kwa wanachama wa chama, kwa wapenda demokrasia na maendeleo na wapenzi wa haki kote nchini na duniani kuendelea kuichangia Chadema kupitia Tone Tone, kupitia Chadema Digital, kupitia njia za ukusanyaji michango tulizokwisha watangazia kuanzia wakati tulipozindua Tone Tone na tulipozindua mifumo yetu ya uchangishaji kupitia Chadema Digital. Kwa hiyo tunakusanya bado michango na pesa ambazo wanachama wanachangia, wananchi wanachangia, wapenda haki wanachangia. Pesa hizo zinaingia kwenye akaunti za chama na pesa hizo ziko katika mikono salama, na tunaendelea kukusanya rasilimali kwa njia zote ambazo tulikwisha zitangaza awali. Kwa hiyo vile vile kwa wale ambao walikwisha jiunga kwa malipo ya kujirudia rudia kwenye chama, walisha subscribe kwenye makato ya kujirudia rudia, wasijiondoe, makato yao yanaendelea kukatwa na fedha zao ziko salama. Niwahakikishie kwamba fedha hizo ziko salama, na tuwaombe vile vile Watanzania wengine wengi zaidi, wakati huu tunapoendelea na mapambano ya no reforms no election, vile vile muendelee kujiunga na malipo ya kujirudia rudia, chama kiendelee kukusanya rasilimali kwenye akaunti za chama. Sasa kwa kuzingatia vile vile kwamba tuna zuio la mahakama na zuio hilo limezuia bodi ya wadhamini na limemzuia katibu mkuu wa chama na watumishi wa chama, mawakala wa chama na wote wanaofanya kazi kwa niaba ya bodi au kwa niaba ya katibu mkuu kutumia rasilimali za chama kwenye mapambano, kwenye kazi za chama, kwenye shughuli za chama. Nitoe mwito vile vile kwa wananchi, pamoja na michango mtakayoitoa kwenye akaunti za chama kwa mifumo ambayo tulishaitangaza toka awali, mwachangie viongozi wetu huko walipo na wanachama wetu huko walipo na katika mapambano ya no reform no election.
Ili wale ambao hawajazuiwa kufanya shughuli za siasa, kwa sababu amri ya kuzuia shughuli za siasa inaihusu bodi ya wadhamini na katibu mkuu peke yake. Viongozi wengine wa chama hawajazuiwa kufanya shughuli za kisiasa. Walichozuiwa ni kutumia rasilimali za chama kwenye kufanya shughuli za siasa. Mwasaidie huko walipoendelea na kazi kipaumbele ya sasa ambayo ni kazi ya no reforms no election mpaka kieleweke. Na ninaposema wasaidieni viongozi, simaanishi tu viongozi wetu wa kanda, mikoa, majimbo huko, kata, matawi na ngazi zingine za chama. Namaanisha vile vile hata viongozi wa chama ambao hawajazuiwa. Msaidieni makamu mwenyekiti bara, msaidieni makamu mwenyekiti Zanzibar, wasaidieni viongozi wa chama mbalimbali ili kazi ya mapambano iendelee vile vile kwa njia nyingine bila kutumia rasilimali za chama. Kwa hilo ndilo ambalo naweza kusemea kuhusiana na masuala hayo ya uchaguzi na masuala ya tone tone. Kuhusiana na madai ya barua ya msajili kuhusiana na madai ya Lembrus Mchome, mtakumbuka kwamba kamati kuu ya chama ilifanya maamuzi ya kukaimisha viongozi kwa mamlaka ambayo kamati kuu ilikuwa nayo katika hiki kipindi cha mpito, wakati ambapo jambo hilo linaendelea kushughulikiwa. Kwa hiyo msimamo huo uko pale pale, msimamo huo wa chama wa viongozi kuwa kumekaimishwa uko pale pale. Kwa upande wetu sisi kama chama, hilo ndio jambo ambalo tulilonao. Kuhusiana na lini tutafanya baraza kuu, tutafanya baraza kuu kwa kadiri ya kamati kuu itakapoamua lini baraza kuu la chama litafanyika, basi vikao hivyo vya baraza kuu vitaweza kufanyika accordingly kwa kuzingatia katiba ya chama na matakwa vile vile ya sheria za vyama vya siasa. Nimalizie tu kwenye jambo hili la msajili kwa kueleza kwamba uamuzi wetu uamuzi wa kamati kuu wa kukaimisha viongozi haukumaanisha kwamba tumekubaliana na matakwa ya msajili ya kutotambua maamuzi ya baraza kuu ya tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2025. Tumetekeleza barua yake in protest. Kamati kuu imefanya uamuzi wa kukaimisha ili kutokuacha ombwe, lakini haimaanishi kuwa tumekubaliana na uamuzi huo wa msajili kwamba ni uamuzi ambao umezingatia sheria ya vyama vya siasa na umezingatia katiba ya Chadema. Bado hatujakubaliana na huo uamuzi, na ndio maana tumechukua hatua vile vile ya kwenda mahakamani kupinga uamuzi huo wa msajili. Kwa sababu jambo hili liko mahakamani, sina dhamira ya kuingilia uhuru wa mahakama ikaamua kusema uamuzi wa msajili haukuwa halali, kwa hiyo Chadema haina sababu hata ya kuita baraza kuu lingine. Kwa sababu jambo liko mahakamani, subirini maamuzi ya mahakama. Maamuzi ya mahakama vile vile yanaweza kuamua juu ya whether kutaitwa baraza kuu au hakutaitwa baraza kuu. Nisiingie kiundani zaidi kuhusu jambo hilo kwa sababu kama nilivyosema liko mahakamani, nilindwe na niongozwe na kanuni ya sub judice kutokuzungumzia kwa kina sana jambo ambalo liko mahakamani.